Swala la kijana wamesema baina ya Edgar John
William Edgar.
na William.
Yupo Fountain Gate.
Okay. Karibu naangalia ligi zote, lakini tactical unaangalia work rate ya mchezaji. Unaenda kucheza na Congo, timu ambayo inatumia nguvu, timu ambayo ana pace, timu ambayo ana, of course ni mchezaji mzuri, lakini kama ambavyo mmesema mwanzo, tuna group kubwa la national team players ambao for focus baadaye tunaweza tukaja tukawatumia. Bahati nzuri tuna CHAN mbele huko, sio? That's opportunity, that's kind of the player. Kikubwa ambacho nimejaribu kuangalia baina ya wachezaji hao ni work rate ya mchezaji katika pitch in 90 minutes. Nafikiri ni na chengine ni zile mechi ambazo anacheza, mechi za ushindani ambazo ukitizama mechi za ushindani baina ya William na Nasoro, kidogo Nasoro zake ziko juu zaidi kuliko William. Kwa hivyo ni good players, well and good. Tuna monitors wako wengi wa aina, sio peke yake. Bahati nzuri umemwona wewe huyu, lakini wako wengi ambao wanachipukia. Kwa hivyo itapokuwa time right time kumuita tutamuita, kama ambao yuko Selemani hapa, sio anafanya vizuri vile vile. So, kwa hivyo wapo wachezaji wengi, ni opportunity kwao. Ningependa kuona mnawasisitiza wana improve zaidi. Ikitapofika right time tutawaita, sio? Na swala lako la pili ilikuwa
Aishi Manula na Ally Salum.
Ally Salum. Hiyo swala kila siku nalijibu hili, sio? So tuna tatizo la goalkeeping area, let's be honest. Mimi ningependa kuona wewe una nafasi kwenye Yanga pia sometime akapewa nani aweze kucheza, sio? Itakuwa vizuri zaidi, sio? Kwa hiyo tuna changamoto ya goalkeeping ambayo hata si inatupa tabu, sio? Wakati inapokuja kwenye national team, sio? Lakini mimi nafikiri kwa sasa Ali amecheza mechi tatu, clean sheet mbili na moja, zote tumecheza vizuri, sio? Kwa hivyo of course ni ngumu, anakosa match fitness, lakini mpaka sasa hivi anafanya vizuri kwenye national team, sio? Kwa hivyo tumemwona Aisha alikuwa injured kwa muda mrefu, hajacheza mechi, na kuna wengine ambao wanachipukia chipukia. Kwa hivyo kwa sasa mimi nafikiri acha endelee kwa hali na wengine ambao wanakuja. Tumemwona Pogba akacheza mechi tatu, performance nzuri Azam, that's why amekuja. Kwa hivyo ni tunalifanyia kazi kujaribu kuhakikisha kwamba tunapata wachezaji sahihi kwenye position hii, lakini kwa sasa nafikiri katika kwa level ambao wapo au wako vizuri zaidi. Habari ya saizi, mimi nafikiri hakuna kitu kikubwa ambacho kinatakiwa hapa isipokuwa kila mtu kutaka kujua kikosi ambacho tunajiandaa kwa ajili ya kucheza na Kongo. Tutakuwa na wachezaji 23 ambao tutaingia kambini tarehe 4 na nafikiri tunaondoka tarehe 7. Tutacheza mechi tarehe 10 na tutakuja kucheza mechi ya pili tarehe 15, sio? Kwa hivyo total tutakuwa na wachezaji 23, sio? Kazi kubwa ilikuwa hapa nafikiri ni kutaja kikosi tu. Nafikiri kila mmoja yuko attention na hichi kitu, sio? Tutakuwa na Ali Salim, Simba Sports Club, Zuberi Foba, Azam FC, Yona Amos, Pamba Sports Club, Mohamed Hussein, Simba, Lusajo Mwaikenda, Azam, Pascal Msindo, Azam, Ibrahim Ahmad, Yanga, Bakari Nondo, Yanga, Dickson Job, Yanga, Abdurazak Hamza, Simba, Haji Mnoga, Salford City, Uingereza, Adolf Mtasingwa, Azam, Habib Alidi, Singida, Himid Mao, Talat Elgeish, Misri, Mudathir Yahya, Yanga, Faisal Salim, Azam, Suleiman Mwalimu, Fountain Gate, Kripian Kachwele, Vancouver Whitecaps, Canada, Clement Mzize, Yanga, Mbwana Samatta, POK FC Ugiriki, Kibu Dennis, Simba, Nasoro Sadun, Azam na Abdalla Saidi, KMC. Nafikiri hicho ndo kikosi ambacho tutaingia kambini tarehe 4, sio, kwa ajili ya First back to back na Congo.
Sawa, kocha amemaliza kutaja kikosi na amekwisha elezea kambi itakuwa ni lini, lakini pia safari ya kuelekea Kongo itakuwa ni lini kabla ya kurejea hapa nyumbani kwa mchezo wa marudiano ambao utachezwa Oktoba 15. Kama kuna maswali kuhusiana na maandalizi ya Taifa Stars na kikosi ambacho kimetajwa, kocha yuko hapa.
Abdulrazak Hamza.
Unamzungumzia yeye. Are you here? Mimi nafikiri Hamza, okay, labda nikujibu tu kirahisi. Hamza yupo kwenye kikosi, angalia vizuri so. Kevin John tunaendelea kumfuatilia. So kwangu mimi nahitaji apate mechi fitness. Hata mimi namfuatilia so. Na nimeona mechi yake ya mwisho. Kwa hivyo tumechagua wachezaji kulingana na halisi ya uhalisia wa mchezo ambao tunaenda kucheza, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri Kevin ni mchezaji wa national team kama ambao wengine wote hawako hapo sasa hivi. Once atakapokuwa yuko vizuri atakuja kwa national team. So lisikupe tabu hilo, sio? Mimi nafikiri tunachagua wachezaji kulingana na mechi ambayo tunaenda kucheza. Samatta yes amerudi tena. Kama ambavyo nasema muda wote. So guys, national team ni timu ya watu wote, sio? Timu ya wote. Kila mchezaji ambaye anahisi ana perform vizuri anaweza akajoin na national team. Tunajaribu kuangalia kwa upana wake, sio? Kwa hivyo well and good, captain wetu amerudi tena, nafikiri ni kitu chenye faraja. So tunahitaji kufanya kazi kwenye striking power, sio? Kama ambavyo nyenyewe mnaona, sio? Kwenye ligi yetu bado tuna tatizo la washambuliaji wazawa, sio? Na tunajaribu kulifanyia kazi well and good. Baadhi ya wachezaji ambao wadogo wadogo tunaona wana improve siku baada ya siku. Kwa hivyo mimi naamini wanaweza kutusaidia, sio? Kwa hivyo ni mchanganyiko wa kikosi ambacho kina wazoefu na wachezaji ambao wana upcoming, na naamini tutafanya vizuri kwa kikosi ambacho tumejaribu kuchagua.
Swali lingine?
Coach, tumecheza na Congo hivi karibuni na tulikuwa nao kwenye kundi moja kwenye AFCON, lakini vile vile tumeshacheza nao hapa nyumbani mara kadhaa. Tunaenda kukutana nao kwa mara nyingine back to back Congo, lakini vile vile hapa. Lakini kwenye ligi yetu kuna wachezaji wengi pia wanatokea Congo. Inakupa wepesi au ugumu kiasi gani kujiandaa na mchezo dhidi ya Congo?
Nafikiri yeah, kama ambavyo umesema karibu wachezaji wengi, kila timu ina falsafa, kila country ina falsafa yake, ina mpira, sio? Sasa wachezaji ambao wanakuja kucheza hapa wanafuata falsafa za timu ambazo wanacheza hapa, lakini ukija kwenye national team wana falsafa yao, na nafikiri kila nchi ina falsafa yake. Kwa hivyo mimi siangalii wachezaji ambao wanakuja kucheza hapa, mimi naangalia falsafa ya Kongo ambayo ndio tunaenda kwa face. Bahati nzuri mimi nimekutana nao mara mbili Kongo, tumecheza nao kwenye AFCON kule, na last time walikuja hapa na tukapata matokeo mazuri. Kwa hivyo mimi naangalia kwa upana wake, sio simtizami mchezaji mmoja mmoja vipi anaweza akaadapt, sio. Of course Kongo ni timu nzuri, wana rekodi nzuri, lakini sisi tuna improve kwa kiasi kikubwa, sio. Kwa hivyo mimi natarajia itakuwa mechi ngumu na nzuri, na inshallah heri tutaenda kufanya vizuri Kongo. Wachezaji wengi ambao wanacheza ligi ya ndani, mimi naona kwanza tuna ligi bora, ligi ya tano, ya tano ya sita, kwa hivyo ni ligi bora Afrika, so. And then tunaenda kucheza qualify ya AFCON. So kwangu mimi nafikiri tuna progress once ambao tunaanza karibu wachezaji wote ambao tunachagua au hapo wanacheza ndani, most of them wanacheza Yanga, Simba, Azam ambao wanacheza katika mashindano ya kimataifa. Kwa hivyo ni opportunity kwa wao. So mimi nafikiri kwenye mashindano haya hahitaji sana kwa wachezaji, hatujawa na capacity kubwa wachezaji ambao wanacheza nje, sio. Kwa hivyo mimi nafikiri ni kitu cha faraja kwanza kuhakikisha kwamba tunaanza na wachezaji wa ndani na honestly wanafanya vizuri, sio. Kwa hivyo tunahitaji progress hapo, na naamini kwamba wakifanya vizuri zaidi for future wachezaji wetu wengi wataenda nje, we can collect them kutoka nje, sio. Kwa hivyo mimi nafikiri wanafanya kitu vizuri, ni opportunity kwa wao. Let's do support kwanza. Uzuri kwamba anafanya vizuri, sio. Kwa hivyo mimi nafikiri tuko sawa kwa sasa na tumewamonitor kwa kiasi kikubwa. Ukitazama katika mechi zao zote ambazo tunaenda tunawaona na wana perform vizuri, sio. Ligi sasa hivi nafikiri ina raundi ya 5, sio. Ukitazama wachezaji wengi wana perform vizuri, sio. That's why tumewaita.
Swali lingine?
Tunawaomba Watanzania Watusapoti kwa sababu hii ni timu ya watu wote. Tunapofanya vizuri tusapotini, tukifanya vizuri vibaya tuombeeni, kwa sababu ukikata mkono mtoto alionyea unaharibu. Tusaidieni kwa sababu timu hii ni yenu, lakini ikifanya vizuri mnatusifia, tukifanya vibaya mnatuponda. Haifurahishi, tunawavunja nguvu wachezaji. Kwa sote kwa pamoja tumuunge mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anachokitaka kueneza soka Tanzania na kuweza kuleta goli la mama kwa Yanga, Simba na timu za taifa. Kwa hiyo support iko kwenu, tunaomba mtusapoti. That's it.
Swali lingine kama lipo kwa coach.
Naitwa Uruku Salum kutoka Mgani TV. Kocha, kwanza hongera kwa kikosi ambacho umekiita, kinaonekana kiko balanced kwa upande wangu mimi, lakini ningependa kufahamu kwa kipindi hichi ambacho ligi zinaendelea, mechi takriban 5 zimechezwa kwa kila timu, ilikuwa vigumu kiasi gani kuweza kuchambua kile kikosi ambacho unakiona kwamba kwa upande wako hawa ndo best men kwa ajili ya kuiwakilisha timu yetu ya taifa?
Hakuna kitu rahisi kwa sasa kama kutangaza kikosi cha Taifa Stars kwa sasa kuliko kipindi cha nyuma. Timu zote hasa tulipoanza kucheza na Ethiopia tulitoka katika pre-season, ilikuwa ni ngumu mno, sio? Baada ya siku mbili tatu na ambao wao national team. Sasa hivi tuna ligi raundi ya 5. Ni kitu cha rahisi sana kwa sasa, lakini kitu cha rahisi kwa sasa guys, tulikuwa hatuna national team, ilikuwa ina hanging, sio? Lakini sasa hivi tunakuwa tuna balance ya national team. Unaweza kutangaza national team ukajua tuna karibu wachezaji 7 8 tayari ambao washa-adapt wapo. Kwa hivyo unachukua zile nafasi ndogo. Kwa hivyo sasa hivi shortly ni rahisi zaidi kuwa na national team kuliko kwamba tunatoka nyuma. Na naamini kwamba kila siku zikienda kwetu sasa rahisi zaidi.
Maswali mawili ya mwisho kama yapo.